Na kwenye masala ya kisiasa, mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM ulioongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga umeamua kuwa uchaguzi wa chama hicho utaendeshwa kama ilivyopangwa tarehe 28 ya mwezi huu wa Februari. Miongoni mwa mapendekezo mengineyo yaliyotolewa ni pamoja na kubuni nyadhifa zaidi za kuwaniwa chamani humo.
Jumba la Orange House hapa Nairobi, viongozi na wagombeaji wa nafasi za ofisi mbalimbali chamani ODM wamekuwa hapa kwa siku mbili, ajenda kuu ikiwa ni kunyoosha mambo yanayoleta kinzani chamani humo.
Those proposed amendments presented today with specific reference to national party officials were all accepted by the National Governing Council, with the exception of proposal to have regional representatives.
Umoja wa chama ukisisitizwa pamoja na nguvu yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017.
We also catering for regional representation. So we have come out of that consensus building meeting a more united team, and we are going to subject these suggestions again to members at the NEC, to members at the NDC, so that they can ratify before we get into the normal voting process, whether it is acclamation or whether it is secret ballots.
ODM is a national party, is a party that must have a representation across the country.
Watakaoshindwa kwenye uchaguzi hizo pia hawajasahaulika kwenye ajenda kuu. Maazimio ya mkutano huo kadhalika yalifikia uamuzi kwamba vigogo wenye rekodi ya uchapakazi chamani watatengewa viti vitakavyobuniwa mahususi. Wanawake na vijana aidha wametengewa nafasi zao kwa mujibu wa usawa wa kijinsia. Katika mkutano huo, viongozi wa chama cha ODM waligusia masuala mbalimbali wakisema kuwa chama hicho kitaendelea kuwa imara na uchaguzi utakaofanyika tarehe 28 utakuwa huru na haki. Ogoti Elaitha katika makao makuu ya ODM Nairobi.